Karibu mtazamaji wa kipindi cha Kura Yangu, ambapo hii leo tutaangalia vuguvugu la kuelekea Ikulu. Vyama mbalimbali vya siasa vimekwisha anza kuchukua fomu, ambapo wagombea mbalimbali wamejitokeza. Kwa mfano, Chama cha Mapinduzi wametangaza nia na fomu wamekwisha anza. Nini tutakizungumzia leo kuhusiana na swala hilo? Tuwe sote kwa muda usiozidi dakika 30 ili uweze kujua ni nini hasa tunakizungumzia. Chama cha Mapinduzi, ambapo ni chama tawala kama vyama vingine hapa nchini, kilianza mchakato wa kumpata mtu mpya ambaye watamsimamisha katika kinyang'anyiro cha urais. Watu mbalimbali walijitokeza kutangaza nia. Amina Salum Ali ambaye yeye atatueleza hii leo katika kipindi cha Kura Yangu ni nini hasa anataka kukifanyia taifa la Tanzania. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru umenialika leo kupata nafasi hii ya kuzungumza na wananchi wa Tanzania.
Kwanza kama mwanamke ningependa kukupongeza kwa huo utayari wako wa kujitokeza na wewe kuwania na wengine ndani ya chama chako.
Asante sana, nakushukuru.
Aha, tukianza mahojiano yetu, nafahamu hii ni mara yako ya pili kujitokeza. Labda wananchi wengine hawafahamu historia yako. Ungetueleza historia yako fupi kisiasa mpaka imekufikisha hapa kuwania nafasi ya juu kabisa ya taifa la Tanzania.
Asante sana. Kwanza naomba nichukue nafasi hii kushukuru Chama chetu cha Mapinduzi na serikali ya Zanzibar na serikali ya Muungano kwa kuweza kuwashajiisha wanawake kwenda katika nafasi mbalimbali. Tumewezeshwa na tumefika. Sasa mimi kwa historia yangu, siasa sikuanza leo wala jana. Mimi nilianza siasa nikiwa mdogo sana. Kwanza nilikuwa mimi nafuata ndugu zangu ambao walikuwa katika ASP Youth League. Wao kaka zangu walikuwa wakubwa na kaka za rafiki zangu tulikuwa tukifuata, tukaenda kwa mikutano yao na kusikiliza shughuli zao mbalimbali. Tulikuwa sisi tuko shule, lakini tulikuwa tukienda na tukakatishwa kadi za wanachama. Tukaingia wakati CCM inafanywa, inaundwa, mimi niko masomoni, tukaendelea kutoka ASP tuka Youth League tukaingia CCM. CCM tumeingia, tumeendelea nayo. Nimerudi mimi nikagombea ubunge kwa viti maalum vya wanawake kwa Chama cha Mapinduzi. Nikawa ndio mbunge wa mwanzo kwa Zanzibar wa viti maalum vya wanawake. Kwa bahati nikachaguliwa kuwa waziri, naibu waziri wa fedha na mipango wakati wa Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Baada hapo nikaingia katika mbio za halmashauri kuu. Kwa hiyo kuanzia mwaka 97 mimi nimekuwa mjumbe wa halmashauri kuu na mjumbe wa kamati kuu na naibu mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake, na pia nimekuwa mwenyekiti na mjumbe kwenye kamati mbalimbali zinazohusu chama, za mageuzi, ilani za uchaguzi, mambo mengi. Nimekuwa mlezi wa na mkoa wa Morogoro kwa kipindi, nimekuwa mlezi wa umoja wa vijana mkoa wa Mjini Magharibi, nimeanzisha vikundi mbalimbali vya jumuiya vya jamii Zanzibar. Kwa hiyo katika swala la siasa kwa kweli mimi nimeishi, nimelelewa, nimeishi, nimekulia katika siasa, na sasa hivi nipo katika hilo kwa sababu najiamini kwamba chama nakielewa vizuri.
Chama unakielewa vizuri na unajiamini kwamba utaweza kushiriki katika kinyang'anyiro hiko na kupitishwa na chama chako. Ajenda zako hasa ni zipi?
Mimi kwa kweli, nini kilichonifanya nitake kugombea nafasi za urais? Hii si mara ya kwanza kama ulivyosema, hii ni mara ya pili. Mimi mchumi, nimefundishwa na nimefanya kazi katika masuala ya uchumi na fedha maisha yangu yote. Ama kama tumia mipango za Zanzibar nilikuweko, tumia mipango ya bara nilishughulikia. Katika wizara za fedha ya Zanzibar nimefanya kazi, ya Muungano nimefanya kazi. Nimefanya kazi katika vitengo vya biashara Zanzibar na bara. Nimefanya kazi katika umoja huu wa Afrika Marekani. Masuala makubwa tunashughulikia vile vile masuala ya uchumi na fedha. Sasa kwa misingi hiyo nikawa naangalia jinsi tunavyoendesha nchi yetu na changamoto zilizopo katika taifa letu. Na mimi nikajipima nikasema wakati nagombea rais wa Zanzibar kwamba ninaweza kutoa mbadala mzuri wa uongozi. Kwa sababu mawazo yangu mimi yanawiana kuleta uwiano kati ya jamii na maendeleo. Ni muhimu jamii na maendeleo kuwa na uwiano ili tuwe na jamii ambayo imeendelea, ambayo inatumia rasilimali kwa wote, Ambayo ni maendeleo ya juu, lazima tuangalie masuala mengine yakiwemo ya uchumi, yakiwemo fursa, yakiwemo masuala mengi ambayo yanahusu kuendeleza binadamu. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa kujiangalia mimi na mawazo yangu na kwa jinsi ninavyotaka kuleta maendeleo ya nchi hii, naona mimi nina uwezo mkubwa zaidi. Hasa mambo ambayo nataka niyashughulikie zaidi, masuala ya uchumi. Uchumi unaenda vizuri, lakini bado kuna uwezekano wa kwenda vizuri zaidi, hasa ukiangalia vipaumbele vyetu. Vipaumbele vyetu vimepangwa, lakini vinatakiwa vipangwe zaidi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu vipaumbele lazima viunganishe sekta nyingine na viunganishe yale mambo ambayo yanaweza kushajiisha uchumi kwa jumla. Tukizungumzia mfano maendeleo ya viwanda, tunatakiwa viwanda vyetu viwe vinaungana na viwanda vingine. Kama unaweka kiwanda, lakini kile kiwanda kiweze kutoa ajira kwa sekta zingine, kwa sababu kiwanda kile kitakuwa kinatoa kazi kwa viwanda vingine. Kwa mfano kiwanda cha kuzalisha gari mfano. Kwa hiyo mle utakuwa na kiwanda kingine cha kutengeneza mabati, kiwanda cha kutengeneza makochi, kiwanda cha kutengenezea vitambaa vya kukalia kwenye gari, viwanda vya kutengeneza taa. Kwa hiyo hiyo ni madhumuni nikusudia kwa maendeleo. Ukifanya hivyo, swala la ajira litapungua, swala la umaskini litaondoka. Kwa hiyo tunapozungumza masuala ya uchumi, mimi kwangu mimi nataka hata dira ya maendeleo miaka 2025 itizamwe upya, tuweke vipaumbele vyetu vipya. Ninachohofia, kwa sababu watu wote sasa hivi wanafurahia kuona na gesi asilia na mafuta, wanafikiria ni jambo jepesi, hapo hapo watu watapata pesa mara moja, watapata mapato. Hiyo inachukua muda mrefu. Wanatakiwa maendeleo ambayo kama nilivyosema yanaunganisha na sekta zingine. Lingine ambayo nataka nilisimamie kwa kweli, kutoa huduma na fursa sawa kwa wote. Hii ni maana kwamba ni vijana, na maana kwamba wanawake, ina maana kwamba nimeona taifa letu sasa hivi linapita katika tishio kubwa. Tishio lipi? Ni kwamba unakuta kuna tofauti kubwa sana ya wenye vipato na waliokuwa hakuna. Jambo ambalo mimi linaniumiza sana rohoni, unakuta hawa waliokuwa wanacho hawajali waliokuwa hawana, wala hawajui waliokuwa hawana. Unakuta mtu anakaa Oysterbay au anakaa kule kwa sisi Unguja, anayekaa Migombani au anakaa Mbweni, hajui sana mambo ya wenzao ambao wanaishi katika maisha chini.
Turudi kwenye swala la wanawake. Kama ulivyosema, wanawake ni wengi hapa nchini ukilinganisha na wanaume. Zaidi ya 50% ni wanawake katika taifa la Tanzania. Lakini tumeona tu picha ndogo kwenye vyama vya siasa, wanawake hawapenyi. Unadhani katika nafasi hii kubwa utapewa fursa kweli ya kuingia huko kwa hali hii unayoiona inayoendelea?
Ndugu mtangazaji, chini kitendawili ambacho wengi wanaona. Mimi tangu siku nilipotangaza nia kule Zanzibar, basi wananiuliza hasa wanaume na baadhi ya wanawake, wanasema kwa nini unataka nafasi hii? Unataka mambo makubwa we? Sasa nikawauliza, kwa sababu serikali imekusomesha, imekupa uwezo wa kufanya kazi nje na ndani, unawapita hata baadhi ya wanaume wengine katika masuala ya uwajibikaji, masuala ya sifa zako za utendaji wa kazi, unasema maadili yako, una jinsi unavyopenda watu, uzalendo wako. Sasa hapo, kwa hiyo unajilinganisha wewe na wanaume ni sawa. Kwa hiyo kama kweli Chama cha Mapinduzi kitatupa fursa kutuangalia sisi wote kwa hoja kwamba uadilifu, uwajibikaji, uzalendo, uwezo wa kazi, uzoefu wa ndani na nje ya nchi, uzoefu wa chama kuanzia chini mpaka ngazi za juu, kwa sababu kwa makamu mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake, kasoro kidogo sasa ni mjumbe wa kamati kuu, na nimekuwa mjumbe wa kamati kuu miaka mingi sana. Nimeondoka hapa kwa sababu nilibidi niache kwa sababu ya kwenda kufanya kazi Marekani. Kwa hiyo kama inatumiwa mizani ya kulinganishwa wote waliokuwa waliotajwa humo, basi nadhani ukweli ni kwamba ninaweza kutoka katika zile ambazo za juu. Lakini sasa watu wana hofu, wanawake wana hofu kwa sababu mambo kama haya yanakuwa na vitisho. Umeona matumizi makubwa sana ya fedha. Hatuna sisi fedha wala hatuna marafiki wa kutupa fedha. Wanawake wenzetu wengi wao hali zao mbaya. Ukienda kwa hao wakubwa wote wameshaingia katika makundi mengine. Kwa hiyo unakuta sisi na wale kwenda majimboni wana shida kubwa ya kuweza kushiriki katika mambo ya chama. Ninachokiomba chama changu, kama tunataka tuwe na wanawake ambao waone uwezo wa kuweza kushughulikia na kupata uongozi, basi taratibu za ugombea kwa kweli zibadilishwe.
Ziweje?
Ziwebadilishwe ili watu wote waweze kufanya. Kwa sababu masuala ya fedha, kwa nini kwa masuala ya fedha? Kwa sababu kama tunasema Kwamba kuna gharama za kufanyia shughuli za uchaguzi, basi gharama zile kila mtu aainishwe gharama zake, ama chama kitachangia japo kidogo na sisi tutafute mahali, lakini yule anayekuchangia awe wazi na ajulikane kama kalipa kodi, awe mtu ambaye anajulikana, sio mambo ya kimanyangu manyangu ambayo hayajulikani. Kwa hiyo wanawake tunashindwa kwa sababu hatuna uwezo wa kukusanya pesa, kukusanya marafiki wenye pesa na nini. Wanawake wengi ambao wana biashara zao, lakini kuweza kuingia katika ngazi kama hizi za urais, hizi si rahisi.
Kwa mujibu ya katiba ya Chama cha Mapinduzi, ambaye anapitishwa kuwa mgombea urais ndio anakuja kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Ukichaguliwa wewe, utalifanyia nini swala hilo ambalo naliliona ambalo linawasababisha wanawake wengi washindwe kuingia katika kinyang'anyiro kama ulivyoingia wewe?
Mimi kwanza nikiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwanza chama chetu kimekwenda vizuri, kimekwenda vizuri na tuko pazuri kwa kweli. Lakini turudi nyuma katika misingi ya Chama cha Mapinduzi, sababu Chama cha Mapinduzi ni chama kilitokana na mama sisi na ni TANU na Afro Shirazi. Turudi kwenye misingi na mizizi ya chama chetu. Nafikiri katikati hapa tumekwenda kwengine, na hatukwenda moja kwa moja. Tumeacha misingi na mizizi ya chama chetu. Chama chetu kina maadili, chama chetu kina miko, chama chetu kina taratibu ambazo tumewekewa. Sasa kama wewe kama mwenyekiti wa chama unatakiwa haya yote uyatekeleze. Mimi binafsi kama tumeona kuna kasoro kasoro, hizi kasoro itabidi tuzirekebishe. Kwa kweli Chama cha Mapinduzi kinatakiwa kiwe chama safi na kiwe chama cha watendaji wenye ari kufanya kazi na wenye hamu na hamasa kufanya kazi. Kwa hiyo mimi nitapokuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwanza tofauti tofauti tunazoziona zilizotokea sasa hivi lazima tuzirekebishe, ziwekwe sawa. Alafu la pili, tuimarishe Chama cha Mapinduzi, kubadilisha baadhi ya mambo ambayo yanatusababisha sisi kuwa na rushwa, watu kugombana, watu kunyang'anyana madaraka. Watu wanapenda madaraka ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kwenye kazi unakuta hawafanyi kazi vizuri. Kwa hiyo ili kuwa na viongozi ambao kweli kama zamani walikuwa wazee wetu, viongozi walikuwa wazee wetu zamani na mpaka kipindi cha nyuma walikuwa wafanya kazi kweli na wachapa kazi kweli na wasimamiaji wa sera zetu. Katikati hapa kuna mambo matokeo, mtu anakimbia Chama cha Mapinduzi anajua atapata cheo. Chama cha Mapinduzi sio kimbio kupata cheo. Chama cha Mapinduzi ni chama cha kufanya kazi. Kwa nini? Kwa ajili ya wananchi wetu ambao wana dhiki kweli. Wananchi wa Tanzania wana dhiki sana. Watoto wana walemavu hawashughulikii ipasavyo. Wajawazito bado serikali imejitahidi sana, lakini bado wanakufa. Kwa nini mwanamke wa Tanzania afe kwa sababu ya uzazi? Wenzee nchi zilizoendelea sasa hivi mtu akishikwa na mimba anafanya party kusherehekea baby shower. Si mtu anako na mimba una wasiwasi mwaka mzima. Kwa nini? Serikali imefanya mazuri, tunakubali imekwenda, lakini bado tunahitaji mengi. Vingine kuna matatizo, wazee wastaafu, watu wanaofiwa na watoto wao, wajane, watu ambao wanakuwa hawana wana watoto waliokufa, wale wazee waliokufa na ukimwi. Hao tunafanyia nini? Lazima kuwe na kinga. Kinga hiyo haiji tu wenyewe kwa wenyewe. Kinga inakuja kutokana na serikali. Kwa hiyo mifuko ya kuwasaidia wazee wastaafu, akina mama wenye matatizo, lazima tuirudishe. Njia mbalimbali zipo. Sasa mimi ndipo nimepata nafasi ridhaa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu haya ndiyo mambo natakiwa Chama cha Mapinduzi ifanye. Yamo kwenye ilani zetu, yamo kwenye mabuku yetu, lakini utekelezaji wake sasa. Sasa mtu anakuuliza kwa nini unasema haya kupanua wigo wa matumizi? Lazima tuongeze mapato. Ubadhirifu sasa hivi wa pesa za serikali umekuwa mkubwa. Mapato yanakusanywa, ingawa hayakusanywi yote kwa sababu mengi yanapenya, lakini ubadhirifu mkubwa. Yaani tunataka mambo makubwa kutumia, lakini makusanyo yetu ina maana kwamba tunachukua na kutumia kitu ambacho sio chetu.
Sasa kwenye ile ubadhirifu tunafahamu sana swala la rushwa na ufisadi hapa nchini limekuwa likiumiza wengi na ndio linawavunja watu wengi sana tamaa hata kukisikia chama chenu cha Mapinduzi. Utalifanyia nini?
Kwanza suala la rushwa na ufisadi limekuwa kama kensa kusema kweli ndugu yangu. Alafu natia aibu, mimi niko nje kule, unakaa kwenye mikutano unazungumzia suala la rushwa, unakuta Tanzania inatajwa katika jicho baya. Mimi inaniumiza sana roho. Kwa nini imetokea hivyo? Kwa sababu maadili tumeyakiuka, ufisadi umewekwa mbele na ufisadi haukemewi wala kwa sababu kuna jambo jipya limekuja Tanzania ambalo mimi nalishangaa. Kule Zanzibar mtu ambaye fisadi anapata shida kwa sababu gani? Jamii inamzomea, wanakaa pembeni mazikoni, utakaa mseme jizi yule au hivi yule. Lakini huku bara kuna mila sasa hivi mtu anahukumiwa kama anatuhumiwa ni fisadi, lakini anasherehekewa, atakaribishwa sherehe kubwa kubwa, mapokezi makubwa makubwa. Haya hayawezi kuwa. Ile hisia tu kama huyu mtu fisadi inatakiwa kwanza akachunguzwe.
Ichunguzwe na kuwa na mahakama maalum. Mimi naiunga mkono hii ya kwamba kuna mahakama za biashara, kuna mahakama ya ardhi, kuna mahakama gani, kuwe na mahakama maalum ya masuala ya rushwa, kwa sababu kote kwa rushwa imepita kote katika serikali yetu, kuanzia juu mpaka chini rushwa imepita. Kwa hiyo kuwe na chombo maalum ambacho kitakaa watu ambao wao wenyewe hawahusiki kabisa na masuala ya rushwa. Hawa ndio wachukue hatua na ufisadi na ubadhirifu, ukiukaji wa maadili. Jamani, maadili yako wapi? Maadili ya nchi hii yalikuwepo na yapo, lakini watu kama kawaida hata hawajaji wala hawaogopi. Serikali sasa hivi wananchi imekuwa hawana, wanaichukia serikali yao kwa sababu wanaona jinsi wale wanakandamizwa, wengine wanashikilia, alafu wanaonesha utajiri wao na uonesha na jinsi walivyokuwa nani. Hawawapi mfano mzuri vijana, kwa sababu nao vijana wanavyoona wale wazee wanafanya vile, na wao wanataka nao vile vile wawe na mambo yale, wawe na magari makubwa, wawe na nyumba kubwa. Sasa lakini anaingia kunako kazi, kwa mfano anakwenda TRA au ZRB kule Unguja, basi mwaka mmoja tu tayari kishapata vitu vyote vile, kwa sababu maadili hayapo. Lakini kama tutachukia kwa vitendo, akazomewa yule mtu, so jamii ikamkataa, ikawa inamsema kuna vipembe vya watu wengi wataacha. Unajua mimi ninachokihofu, Kuna nchi moja sasa hivi Afrika, mimi na marafiki zangu wengi wanakuambia hivi, kule rushwa akina mama wanawahimiza wakwe zao. Wewe mkwe wangu umeoa, mwanangu umemuoa, mbona wewe uchangamki? Mwenzio yule mke wa Pita ana magari na wewe umekaa uchangamki, kwa sababu anamshangaa mkwewe hana mambo ya rushwa wala ufisadi. Anaona pale society yote, jamii yote inashika mambo ya ufisadi. Huko ndo tunakokwenda, na tukifikia huko, ujue masuala ya amani na utulivu, hatutaweza kujenga nchi kabisa kabisa. Tutabakia pale pale, watu mwisho wake watu watakuwa hawana imani na serikali, watachukua nguvu mkononi, na hilo ni jambo baya sana.
Mtazamaji wa kipindi cha Kura Yangu, tuko na Balozi Amina Salum Ali ambaye yeye ni balozi wa kudumu wa Umoja wa Afrika, yuko Marekani. Lakini sasa hivi amekuja nchini kuwania nafasi ya juu kabisa ya taifa letu. Yaani yeye awe mfanyakazi namba 1. Kwa lugha nyingine anatakiwa kuingia White House. Kwa lugha nyingine anataka tiketi ya Chama cha Mapinduzi iweze kumpitisha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunazungumza masuala mbalimbali, amezungumzia masuala ya ajira, amezungumzia nafasi ya wanawake, lakini vile vile amezungumzia swala la ufisadi ambalo linaitafuna taifa la Tanzania. Sasa tukiendelea na masuala mengine, kwa kazi yako ambayo umekaa nje ya Tanzania miaka mingi, umelifanyia nini taifa la Tanzania?
Kwanza kabisa mimi nimekuwa, ingawa nawakilisha jumuiya ya Umoja wa Afrika, lakini nilikuwa kama jicho la pili kwa Tanzania pale Marekani.
Umoja wa Afrika,
Mambo mengi nilikuwa nasaidia kama kuweka taarifa, kusukuma miradi ya Tanzania, kuwakutanisha viongozi wa Tanzania ambao wanakuja, kwa mfano masuala ya biashara zaidi, masuala ya kujulikana. Kuna mambo ambayo tunawaunganisha na baadhi ya viongozi na watendaji wa kule, kuzungumza na viongozi na watendaji wa kule. Kwa mfano masuala haya ya rushwa yalivyokuja, ya ufisadi wa juzi, unakuta sasa mpaka sehemu mbalimbali wanazungumza, inabidi mimi niende nikawahakikishie na kuzungumza nao, kuwapunguza jazba zile na nini, kwamba hili jambo limetokea hivi na hivi kama hivi. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ambayo lakini kubwa nyingine, kuna miradi tumejaribu kusukuma Tanzania, miradi mingine imepatikana na umekuja fanya biashara mbalimbali Tanzania kwa sababu tunazungumza nao. Kwa hiyo kwa kiasi changu nimejitahidi kwa pembeni kuisaidia Tanzania, kwa sababu kwa ofisi zetu haturuhusiwi kuisaidia nchi yako sana, unatakiwa uwasaidie Afrika.
Afrika nzima.
Afrika nzima. Kwa hiyo tulifanya kile ambacho nimekiweza kukifanya, kuisaidia ubalozi na serikali yangu na kuwaalika viongozi kuja, na tulijaribu kwa sababu hata makamu wa rais wa Zanzibar, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar alikuja, tukamwandalia ratiba nzuri sana, akaenda sehemu mbalimbali za Marekani kuonana na wawekezaji. Na
Katika masuala ambayo unayazungumza, na naona hata kauli mbiu yako inasema matumaini mapya kwa kizazi kipya. Kizazi kipya ambacho kinazungumzwa na kila mtu hivi sasa ni vijana. Ajira kwa vijana. Tuambie.
Kwanza kabisa naomba nikiri kwamba katika takwimu za sensa za Afrika nzima vijana wako wengi. Zaidi ya 50% ni vijana.
au 60, kwa sababu ukichukua na wale vijana ambao wa miaka kati ya mpaka 35 40. Sasa ina maana kwamba hii ni rasilimali muhimu kwa taifa. Mimi binafsi yangu na watoto wangu ambao kati ya miaka 30 na miaka 18, hawa ni vijana, na mimi najiona kama ni kiungo kizuri sana kati ya rika langu na wazee na vijana, kwa sababu naona matatizo yao, nashiriki katika mambo yao, napata misimamo na vipaumbele vyao. Kwa hiyo najihisi mimi naelewa sana changamoto za vijana, na nimefanya kazi kuhusu vijana katika jumuiya mbalimbali huko tunakokaa, mikutano mbalimbali nimehudhuria. Ni kweli tatizo la vijana, la ajira kwa vijana ni tatizo muhimu na sugu. Sasa kuna watu wanazungumza sana masuala ya elimu kwamba tuwasomeshe. Mimi huwa najiuliza, hivi hapa Tanzania kuna wangapi wana madigrii hapa hawana kazi? Mimi kwangu na watoto wangu watatu wa ndugu zangu wana digrii nzuri tu, hawana kazi. Kwa hiyo suala la ajira ni muhimu. Sasa mimi kwa mkakati wangu na maoni yangu kwamba ajira lazima iunganishwe na elimu. Kwa nini? Kwa sababu tunataka elimu asomeshwe kijana ili aweze kuweza kujiajiri mwenyewe, aweze kushindana katika hili soko, sababu sasa hivi uchumi wa Tanzania unakwendana na soko kubwa la Afrika Mashariki na soko kubwa linakuja hili la nchi zote za kanda ya kusini na Afrika. Lakini tumewatayarisha vipi vijana wetu hawa ili waweze kuchangamkia hili? Kwa hiyo lazima tuwasaidie, tuwape uwezo vijana wetu wa kuweza kuingia katika masoko hayo. Kuna soko la AGOA la Marekani, kuna masoko haya ya Afrika Mashariki. Kuna nafasi nyingi tu ambazo vijana wetu wanatakiwa waweze kufanya. Hasa elimu kuna vyombo, kuna vyuo, kuna mashirika ya sekta binafsi. Na wao wanapokuwa wanajenga katika nani zao zile za plani zao za nani, waweke kiasi gani watakuzisha ajira. Nafikiri swala la ajira sasa hii ilianganishwa na kazi. Ajira ni kazi, elimu iunganishwe na kazi.
Elimu.
Tufanye mitaala yetu na mambo yetu yote yalinganishwe na kazi. Kuna sekta nyingi sasa hivi ambazo vijana wetu wanaweza kuingia. Kwa hiyo jambo ambalo kubwa nitakalolifanya mara moja nikiingia katika siku hiyo 100 ni kuangalia kwa uwezo kiasi gani masuala ya ajira kwa vijana tutaweza. Na haya yanakuja kwa kuangalia kufufua, kwanza kufufua viwanda vilivyokufa, kuangalia utaratibu wa kuwapa elimu ya kibiashara, kuangalia utaratibu wa kuingiza katika kuingia katika hili utaratibu mzima wa Afrika Mashariki na kwingine. Lakini jingine kuangalia hata masuala ya lugha, lugha kama ya Kiswahili, lugha ni lugha tuitumie kama katika uchumi. Vijana wetu wengi wanasoma, lakini wakisoma Kiswahili inatakiwa Kiswahili kila mahali.
Tumalizie mahojiano yetu kwa hilo swala la Kiswahili kama mtaji kwa taifa la Tanzania. Hebu tueleweshe kifupi tu, maanake muda wetu nao umetuishia.
Haya, mimi nilivyotoa kauli mbiu matumaini mapya kwa kizazi kipya, maana yake ni kutizama pande zote, kiasi gani tutaweza kuwapa matumaini vijana na kuwawezesha wafanye, wapate ajira, waishi vizuri na mambo mengine ambayo muhimu.
Kipeperushi. Matumaini mapya kwa kizazi kipya.
Kwa nini kijana wa Tanzania asilingane na kijana mwingine wa nchi iliyoendelea, na wakati wana mazingira, wana rasilimali na kila kitu cha kutosha? Kiswahili ni tunu, lakini ni mtaji kwa Tanzania, kwa sababu Kiswahili unaweza kwanza kuwasomesha vijana wakawa wakalimani nchi mbalimbali, wakwenda wakafanya kazi za kukalimani ya Kiswahili. Lakini vile vile kunatakiwa walimu wa vyuo vikuu. Mimi najua Gabon wametakiwa walimu chungu zima kusomesha Kiswahili. Wametakiwa walimu wa vyuo vikuu Marekani. Unakuta mwalimu anatoka nchi fulani fulani, Kiswahili hakijui, na wanakuuliza tunataka walimu wa Kiswahili, nao unakuta hatujaweza kuwa na utaratibu maalum.
Lakini wengi wanatoka Afrika Mashariki.
Lakini sasa tunataka sisi tunazungumzia habari ya Tanzania, na kwa sababu Kiswahili cha Tanzania ndicho Kiswahili kinachokuwa fasaha na hichi ndicho ambacho kimefanyiwa utafiti mkubwa zaidi, na ndio maana kituo cha Kiswahili kikawa kiko Zanzibar.
Zanzibar.
Kwa hiyo kile kituo kisikae tu pale kama ni kituo, tugeuze hii lugha iwe fursa kwa vijana wetu, hata kutengeneza kanda za Kiswahili mkauza vitu ama vitu vingi tu. Kiswahili tukitengeneze kiwe lugha, lakini iwe lugha nzuri, lakini vile vile fursa. Lakini pia Kiswahili kikipenya katika maeneo mengine, kinakuwa Kiswahili kinatembea na biashara. Kwa hiyo tukianza biashara Kiswahili kutambaa sehemu nyingi, na biashara yetu inakuwa rahisi kwa wafanyabiashara kwenda nchi zingine kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa hiyo Kiswahili kina uwezekano mkubwa sana kuwa ni kitengo kimoja cha kufanya Kupata ajira kwa vijana wetu. Na mimi naamini hii ndio nafasi yenyewe, mimi nitasimamia hilo kwamba vijana wapate ajira kwa uhakika ili na wao waweze kuwa na matumaini mapya, kwa sababu wao ni kizazi cha sasa hivi na kizazi kinachokuja.
Mtazamaji wa kipindi cha Kura Yangu, ni dhahiri shahiri umesikiliza mengi kutoka kwa mwanamke aliyeweza kunyanyuka na kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya urais. Labda Chama cha Mapinduzi kitaendeleza ile 50 kwa 50 wanaoieleza kwa vitendo. Tuliona spika wa bunge akiwa mwanamke. Je, taifa limejiandaaje kuwa na rais mwanamke? Inawezekana kama Balozi Amina alivyotueleza. Lakini hayo si yetu, ni ndani ya Chama cha Mapinduzi kufanya maamuzi. Maamuzi yatakavyokuja na jina atakalotoa, hilo ndilo litakaloenda kushindanishwa na majina ya chama vingine katika kumpata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niseme asante na nikusihi uendelee kuangalia vipindi vingine vinavyoendelea hapa TBC, kwa sababu TBC ndio kwenye ukweli na uhakika.